Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Siku ya leo nimekuja na mada isemayo kwamba sijutii kupoteza UBINTI wangu katika Kristo.
Binti Mbarikiwa analia na watoto wake tunalia.
Sijutii kupoteza UBINTI wangu katika Bwana.
Lakini cha kunihuzunisha na cha kunifurahisha ni kwamba kipindi hiki ni kweli kinapita, machozi haya yatapita, lakini ole kwa wote walio sababu ya magumu haya, wasichana jeshini, wanawake maana machozi haya kipindi hiki itapita na we.
Kwa nini naongea kitu hiki? Ni kwamba sisi ambao tumeamua kuwa wa Bwana au sisi ambao tunaishi maisha ambayo hatujichanganya changanyi na makundi, hatujichangani na story, hatuna urafiki na wale ambao yaani hatuishi kwa namna ambavyo watu wamezoea kwamba mwanamke tutakiwa ishi hivi, tutakiwa ishi hivi, wewe maneno mengi, si nini, uvae hivi.
Ile nafasi ulionayo unapowekewa itapita na we.
Sasa vile ambavyo tunachukuliwa kama washamba, kama mazube, kama watu fulani ambao wamepitwa na wakati, ambao hawajitambui, kama mtu fulani ambaye hujielewi. Mtu gani anajielewa aweze kuvaa manguo ya kizee hayo? Zilipendwa bwana, zilipendwa si nini? Sasa kama sisi ambao tumeamua kwamba maisha yetu yawe ni Injili kwa kuongea, kwa kutenda, kwa kuishi na kwa ujumla maisha yetu, basi yanakuwepo maneno mengi ya kuvunja moyo na kurudisha nyuma kwamba mjinga, zube, mshamba, sijui nini. Lakini mimi niseme sijutii kupoteza maisha yangu au maisha yangu kuyaweka mikononi mwa Bwana mpaka sasa. Sijutii kabisa. Kwanza nisome maandiko naanzia Waebrania 11 nasoma kuanzia mstari wa 13. Maandiko nasema, hao wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Nasoma tena Filipi 1 kuanzia mstari wa 20, maandiko nasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maandiko haya nayaelewa sana, nikianzia hiyo Ibrania niliyoanza nayo, Ibrania 11:13, kwamba wakafa wakiwa wanazichungulia hadi kwa mbali, kwamba Mungu, mimi ndoto yangu nitamani kufika pale lakini sijafika, ila sijuti, basi mapenzi yako ya milele na yatimie. Kwa kuwa umeamua niishie hapa, mimi nakushukuru sana, na yote haya nayapokea katika wewe. Sasa nikisoma tena hii Filipi 1, kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, mimi naipenda sana kwa kiasi kikubwa sana. Basi nadhani maandiko ni sifafanue sana. Nimetaka sasa nizungumze kitu hiki. Kwanza nimesema kwamba sijuti kupoteza UBINTI wangu katika Kristo. Sijuti kupoteza UBINTI wangu katika Kristo kama ambavyo nimefafanua hapo mwanzo kwamba mtu ambaye unaonekana unaishi na Mungu, yani wewe ni Mungu Mungu kila wakati, namna ya kuvaa, namna ya kutenda, namna ya kuishi, ukianzia namna ya muonekano, hamna chochote ambacho nakuwa umeongeza ongeza mwilini. Yaani unaonekana kama mshamba fulani hivi, kama zubezube ambaye huelewelewi kwa nini unaishi mjini. Sasa mimi sijuti kuishi maisha haya ninayoishi, sijuti kabisa kabisa kabisa. Naanza kwanza kwa ufupi kusema historia yangu. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia ya Mzee Bonaventure Bujune. Mtoto wa pili kwenye familia ya Mzee Bonaventure Bujune Gorodian Batwa, akiwa mtoto wa pili na akiwa ametangulia kaka yangu, na nilikuwa mtoto wa pili kati ya watoto sita. Nilimpenda Mungu sana tangu utoto wangu, nilimpenda Mungu sana sana. Muda mwingine nasema Mungu nakushukuru sana kwa sababu kulikuwa na sababu ya mimi kupotea wakati sina maarifa yoyote. Nilimpenda Mungu japo sikuwa na maarifa na elimu yoyote, lakini Mungu aliweza kunisaidia kwa rehema zake na kwa upendo wake hivi hivi ambavyo sikuwa na maarifa yoyote ya namna gani ya kumshika Mungu. Hoja nyingine ni mahusiano na vijana. Sikuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana yeyote, na kuna kijana nimewahi kula chacha kwake kwa matumaini au kwa maazimio kwamba labda tutakuja kuoana au labda pengine, yaani kwa namna yoyote sijawahi. Na hapo sijuti kwa sababu kwa nini nimesema kwamba nilikuwa nampenda Mungu japo sikuwa na maarifa, lakini bado Mungu alinisaidia katika ujinga wangu ule ule na upumbavu ule ule, bado alinipa neema yake.
Basi moyo wangu ukawa unampenda yeye tu. Kwa sababu hiyo nilikuwa ni mtu ambaye vijana nawapenda sana moyoni, yani kuna kijana nampenda sana kupita maelezo, ila sikutaka kuonyesha mimi, sikutaka kuonyesha kwamba kijana huyu nimempenda kiwango hicho. Nilikuwa ni mtu ambaye vijana nasema nilikuwa nakufa na tai shingoni, nakufa Kijerumani. Kuna vijana nawaelewa sana. Ila kusema kukubali kwamba nimekukubali, sikuwahi. Mpaka sasa hayupo kijana ambaye naweza kusema nimemkubali. Yaani hayupo ambaye naweza kusema Sifa najua mwili wake amewahi kulala na mimi au amewahi kuzini na mimi, au pia akasema amewahi kunipa cha mali yake au chochote nikageuka makubaliano hayo, hayupo. Naongea hivi nikiwa mtandaoni, nikiwa na uhakika na ninachokizungumza na maisha yangu pia kwa ujumla. Ni kwa sababu hiyo sijuti kumshukuru Mungu, sijuti kuwa hivi nilivyo mpaka sasa. Na kutokana na changamoto ambazo nimekuwa nikizitatua kwa watu mbalimbali. Mfano juzi kati hapo kuna binti amenijia na miaka 16. Nasema dada, mimi nilikuwa nimejitahidi kutunza mwili wangu, lakini kwa bahati mbaya nikawa naamini amini vijana tu. Kuna kijana nasema nilikuwa nawapenda vijana sana, ila nataka ni sijui nini. Sasa nikatokea kijana mwingine akawa kama amenipenda na mimi nimempenda, sikutaka kumuumiza, akaniambia njoo kwangu, kwa sababu na mimi sikutaka kumuumiza, nikaenda. Nimefika kule akaniingilia, akanishika kwa nguvu, basi akazini na mimi, maana kwamba sikutaka. Basi ikawa ndo hivyo amezini na mimi tayari, thamani yangu haipo tena. Anaongea binti anaumia, analia sana. Sema sasa wewe kijana tumekubaliana tuoane, si nini sasa labda unanishaurije, si mimi sikumwambia mengi, sijajua wewe unaweza kufikiria nini au kajibuje mtu kama huyo, lakini sikumwambia mengi. Nimwambia tu kwamba sidhani kama kijana alikuwa na mpango hata wa kukuoa. Alikuwa na mpango wa kukuoa, kulikuwa na ulazima gani wa kulazimisha kuingilia kwa nguvu? Yaani alikuwa na haraka gani mpaka akuingilie kwa nguvu? Si angekusubiri? Wewe si mke wake mtarajiwa? Kwani akuingilie kwa nguvu siku angekusubiri? Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba labda umkubali au umkatae au yako juu ya kwa sababu mambo ya ndoa sio mambo ya kushauriana. Au mkubali mkatae. Uko mbele utakuja kutana nacho, utakuja kusema mimi sikuwa na mpango wa kuolewa na huyu mtu. Mimi sikutaka kabisa. Ni yule alinishawishi, yule alinisonga. Hicho ndio ambacho tunakikataa. Sasa kwa kuona hayo, mimi natamani sana kuongea maisha yangu kwamba labda yupo binti anaweza akajifunza, anaweza akapata akili, kwa sababu mimi nasema kwamba mpaka nimefika hapa mwili wangu mjui mwanaume, sio kwamba ilikuwa rahisi, hapana, ni neema tu ya Mungu, kwa sababu mimi kichwa changu kilijaa umalaya, kichwa changu kilijaa tu upumbavu, nadhani ni Mungu tu alinirehemu, sababu ni katika mazingira mengi nilinusurika. Kuna wakati nilikuwa tumesindikizana na kijana, tunaongea ongea tu story, kija kuangalia tulikuwa tunaongea, havikuwa vitu vya maana kivile, vitu vya ambavyo vipo vipo tu. Kumbe kijana ameshanilia timing kwamba huyu binti akili yake haiko vizuri, ana amenionaje mimi. Kwa tukifika pale ambapo nyumba ziko mbalimbali, lazima nimkamate nimshike. Na kweli tumefika maeneo ambayo nyumba iko kama mita 300 hivi kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, zaidi ya mita 300, kama mita 500 hivi. Na pale ni migomba migomba, mikahawa mingi. Mimi kwetu Karagwe, Karagwe Kagera. Kwa hiyo migomba ni mingi na mikahawa pia. Kwa hiyo akawa ananivutia sasa kwenye migomba mle, akijua nitatoa ushirikiano. Mimi nikawa naogopa, ha, mtu wa Mungu umefika huku. Basi pale kawa nivuta nikuvute, asante Mungu, ikatokea pikipiki. Ile pikipiki ilipotokea, nadhani yule mwenye pikipiki ni kama alinijua, sijui, lakini nahisi alinijua akanihurumia na akataka sasa anisaidie nadhani tu, ila hakuongea. Basi yule kijana alivyonivuta ile vuta nikuvute, nikafanikiwa. Aliona mwanga wa pikipiki umetumulika sana na akahisi labda pengine nitatoa ushirikiano kujivutia kwenye migomba, nikakataa. Basi alivyoniachia tu kama kusubiri pengine pikipiki ipite, nikakimbia sana kwenye ule mwanga wa pikipiki. Basi kwenye kukimbia kule ikawa ndo kuona kwangu, na yule mwenye pikipiki nadhani alijua kitu kwa kinaendelea pale, akapunguza mwendo. Basi akanimulikia kwa mwendo mrefu, hakunipa lift, akanimulikia kwa mwendo mrefu sana, akiwa amepunguza mwendo, na mimi nakimbia nakimbia sana, moyo unatetemeka, najiuliza Mungu wangu, nini hapa nitaka kufanya? Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Nakimbia, nalia, naumia, Mungu nisamee, jamani, huyu kijana amenionaje? Basi nikaponea kwa Mwenyezi kwenye mazingira kama hayo. Siku nyingine naongea hivi, najua kama simulizi kama hii au maneno kama haya, kijana mwenyewe anaweza akayasikia akajisikia vibaya, ila anuie tu radhi, kwa sababu mimi natamani maisha yangu yote yawe ni ushuhuda. Na baada ya pale ilikuja kutokea, nadhani nyingine ilikuwa kabla, siwezi kukumbuka tukio lipi litangulia. Nyingine nimeitwa na mwalimu wangu, alikuwa mwalimu wa kujitolea katika shule niliyosoma sekondari.
Mwalimu ameniita ofisini, kama mwalimu wa kujitolea kuwa mwajiri wa serikali. Ameniita ofisini na kwa bahati mbaya akawa nilikuwa nimejibaki, kwa tumebaki kwenye discussion za kawaida tu na hatukuwa wengi waliokuwa wamebaki. Kwa hiyo tumetanyika, ameondoka, ameondoka, kuonekana kama mazingira pale hapana watu wengi. Basi ameniita, nimeingia ofisini, mtu ananiita anaongea huko ana, yaani mimi nimesimama hivi sasa, mwanafunzi umeitwa na mwalimu, nasimama kwa adabu. Nakuta nimesimama kama nimesimama, nikasimama ni karibu na mlango, nikaonani kidogo. Sasa pale hapo niliposimama ananifuata sasa, ananisogelea mwili kabisa, alafu mtu mwenyewe naona hali si nikamsukuma, nikaona anza kuongea nisogelea mwilini, unaitwa nani? Unaishi wapi? Nikaogopa sana kujiuliza, mtu akitukuta mtu atajiuliza tunafanya nini? Na ni maswali yakaja mengi sana kwa haraka. Nikaonyesha sura ngumu, nikaona bado hawezi kunielewa. Nikampush, nikatoka, nikasema mengine baadaye. Basi ni mazingira mengi, siwezi kukumbuka mazingira yote. Wakati mwingine iliwahi kutokea natoka maeneo ya nyumbani Chabalisa, nimeenda kununua baadhi ya mahitaji Nyakaiga. Nadhani wanaweza kawa naelewa kama kuna mtu wa nyumbani anaweza kasikiliza akajua. Sasa nimefika sehemu inaitwa Kagongo. Maana yake kutoka Nyakaiga kufika Kagongo nyumba kidogo ziko mbalimbali. Hakuna nyumba kwa haraka haraka, labda kama zipo kwa sasa, lakini hazikuwepo nyumba za kusema kujikinga mvua. Alafu toka pale Kagongo kushuka tena kwenda Chabalisa hakuna nyumba pia, na ni umbali mrefu kidogo. Sasa pale mvua imeanza kunyesha, najiuliza nimenunua vitu vya shuleni, madaftari, vitambaa vya kushona nguo za shule nini. Sasa najiuliza vikiloana hapa itakuwa changamoto. Basi mvua inaanza kunyesha kwa haraka haraka, kaonekana kuna kimgao fulani, basi niingie kwenye kile kimgao kwa ajili ya kujikinga mvua. Na kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri naingia mle ndani, nikakuta vijana wawili. Kijana mmoja tulikuwa tunafahamiana, tuliwahi kufahamiana, aliwahi kuongea maneno mawili kama ya kunitaka, lakini baadaye tukawa marafiki tu baada ya kujua huyu ni mtu wa namna gani. Kawa tu kama ni salamu tu basi. Sasa akawemo mwingine ambaye akawa anaongea vile ambavyo aliongea, aliniona kwa namna alivyoweza kuniona. Na basi yule mtu wa Mungu, nasema hivi kwa sababu nasema natamani nifafanue sana ninaposema kwamba mimi nimefika hapa ni kwa rehema na msaada wa Mungu tu, lakini mimi kama mimi akili za kujilinda hazikuwemo kabisa. Sasa yule kijana akawa anaongea, kaanza kuongea akiwa ananisogelea tu mwilini, na kwa bahati mbaya ni mgahawa ambao ni chumba na sebule. Hapa ni sebule ambapo kuna huduma, lakini hapa ni chumba, ni kitandani. Kwa hiyo tunavyoongea vile, tukawa tupo sasa ni karibu na kitanda sasa tunavyoongea, dada sio nini. Sasa mtu wa Mungu, mimi nimeokoka, huku mvua inanyesha, mvua kubwa sana. Mtu wa Mungu, mimi naomba unielewe. Yule mtu wa Mungu alinisogelea mwili na namshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa kuniingilia kwa nguvu kwa sababu hakukuwa na watu, na hata ningepiga kelele bado kelele zangu zisingefika popote, mvua ilikuwa inanyesha na ni eneo ambalo kidogo sio rafiki sana. Yule mtu alinishika mwili kwa namna zote. Yaani basi niishie tu kusema namshukuru Mungu kwa sababu nilitoka salama napo pale. Na ambacho nabaki kushangaa sema Mungu pale sikuwa mimi. Kwa sababu mimi sifa kama sifa, ningevukaje pale, ningetokaje pale? Sababu kijana amenishika mwili mzima, mwili mzima. Na mimi pale natetemeka, nashangaa, Mungu wangu, nalia, nasema wewe mtu wa Mungu, nakuomba, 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 nakusihi sana, nakuomba, naomba unielewe. Nasema mimi nimeokoka, siwezi kabisa kufanya unachokitaka hicho. Ah, dada, nasema Mungu, Mungu nisamee, Mungu nisaidie, mtu wa Mungu, naomba unielewe, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Basi kwa msaada wa Mungu na kwa busara ya yule mwingine ambaye pia alikuwa ananijua kabla ya pale, ikawa ni kwa msaada wa Mungu nikatoka pale katika mazingira mengi sana ambayo nilinusurika kwa neema na msaada wa Mungu. Kwa hiyo kuongea hivi ni kutaka kuwasaidia mabinti wengine katika mazingira mengi ambayo nasikia binti amebakwa, sio ameingiliwa kwa nguvu. Ni mara chache sana kukuta kwamba chanzo ni kijana. Mazingira mengi sana kukuta binti mwenyewe ndiye chanzo cha kubakwa, kwa kuangazia kwanza namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kuishi. Yaani moja kwa moja unakuta sasa, kwa sababu kama sisi ambao tunaonekana kama ni mazube wa shamba, tunavaa manguo marefu, vaa nguo refu kama hili hivi la kitenge, ukiona gauni muda mwingine hivi nikivaa hivi hata bila sweta nakuwa huru. Yaani bila sweta hivi nakuwa huru kuwa popote, kufanya kazi yoyote, sababu nikiinama hivi Huku juu naona imestiri kabisa. Nikiinua mikono kwa haziwi nje, kwa kiasi naona imenistiri. Nikirukaruka, nikicheza, nikitembea, nguo za ndani haziwi nje nje. Kwa hiyo tunaonekana sasa, na ukiangalia tena, ukiangalia tu namna gauni lenyewe likubwa au umevaa hivyo, alafu sisi basi sasa. Lakini nirudi nije kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya kiongozi Mbarikiwa Mwakijasiri ambaye amenisaidia sana, amesaidia ufahamu wangu sana, kwa sababu mimi nilipotoka kijijini sasa kuja mjini, akili yangu ilianza kuharibika taratibu. Samahani kwa neno hili. Nilikuwa nyumbani, nilivyokuwa nyumbani ilikuwa ni kawaida sana mimi kuvaa nguo za adabu. Mara sana kuvaa tusketi twa kubana bana na tunguo tu, nguo ya adabu tu nimevaa, na samahani kwa neno hilo, nimevalia kabisa underskirt. Sikuwahi mimi yani kukuta nimevaa nguo pengine inaangaza iangazi, nilikuwa nashindwa. Naona kama kuna kitu kimemiss kwenye mavazi, yani naona kama kuna kitu. Lakini mwingine anakuona kama ni ushamba. Sasa nilipokuja mjini hapa Mbeya, nikakuta tu muda mchache kwanza mwili ukaja nikanenepa. Mwili wangu umepungua sana. Mungu tu ameupunguza kwa ajili ya makusudi yake. Nadhani wengine wanasemaga kudogosha. Mungu ameudogosha kwa ajili ya mapenzi yake. Mwili wangu ulikuwa mkubwa sana, mashavu makubwa, kifua kikubwa, tumbo nini, yani mwili ulikuwa mkubwa, mwili ulikuwa mkubwa. Mungu mwenyewe ameamua kupunguza kwa ajili ya vile ambavyo yeye anataka. Sasa nikakuta nimefika Mbeya hapa, mwili umekuwa mkubwa, nimenenepa, na mimi naanza kuvaa nguo, na mimi naanza kujiona sasa ndo nimetokelezea, nakuta nimevaa tu kinguo cha kubana na ndani nimevalia tu nguo moja, nipo mtaani na mimi najiona ndo mimi. Kwa hiyo mpaka nafika kikosi kazi kanisani, akili yangu ilikuwa imechafuka sana, najiuliza hapa mimi tulizo wangu ni kuolewa. Na nafika nifanye ibada wakati fulani, kaja nikaambiwa na kiongozi kwamba waolewe wengine wote ila wewe usubiri miaka 3 ndipo uje kufikiria kuolewa. Lengo hakuwa ananikataza kuolewa, ila lengo yani hakulenga kunikataza nisiolewe, ila alichokuwa anataka pale ni kwa sababu yeye ni kiongozi, anaona taarifa nyingi za vijana, yupo huku yupo kule, mchungaji naomba binti, mchungaji binti yako wewe, mchungaji. Kwa hiyo akajua hizi taarifa zikimfikia Sifa na vile kichwa bado cha kimalaya malaya zitamchanganya. Yeye akaamua azizuie hivyo na kusema kwamba yani akazizuia kwa namna fulani, kwanza akitaka wokovu uingie ndani ya Sifa. Basi nilimwona ni katili sana, nilichukia, nikasema huyu mchungaji angejua mimi mwili wangu huwezi kutulia bila kuolewa. Sasa ndio hivyo kanisa lenyewe anakataza kujizini, alafu sasa mimi mpaka niolewe. Sasa mimi namshukuru Mungu sana, Mungu wa rehema nyingi sana, Mungu ambaye ametuliza mwili wangu, ufahamu, hisia chafu, mawazo mabaya, kujizini kule. Namshukuru Mungu sana. Na inafika wakati naona vyema. Muda mwingine akisema, Sifa atakuwa mgonjwa, binti gani wewe? Fike umri unasema hivyo. Sema wewe hujawahi kuzini, eh? Alafu bado mwili wako yani hapana, utakuwa mgonjwa, sio kawaida, sio chakula hicho. Unajua si unavyozidi kuwa mkubwa, si mwili utakuwaje, si nini huko mbele. Ninasema hapana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Namshukuru Mungu sana sana kwa usimamizi wake. Ni kweli ni kama point hazijaeleweka sana, nimegusa huku, nimegusa huku, nimegusa kule, lakini nadhani nimeeleweka. Na kwa wakati mwingine nitaongeza tena mada nyingine, hiyo niseme ni sehemu ya kwanza. Kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu, nitakuja tena na sehemu ya pili ya fundisho hili, kwa sababu mimi natamani sana kuwafundisha watu. Yaani mimi nasemaga mabinti sio mpaka, yaani hata ukianzia hatua nilionayo sio kubwa sana, ila kuanzia hatua nilionayo. Na nieleweke tena, mimi sikatazi kuolewa na sijawahi kushawishi binti yeyote, hata wakiwa mabinti ambao nashinda nao wa hapa kanisani wanaweza kuwa mashahidi. Hakuna binti nimewahi kumshauri asiolewe au awe na maamuzi kama ya kwangu mimi Sifa. Ila kitu ambacho nasemaga hata mitandaoni naongeaga kama hivi ni kwamba binti usiolewe na kijana kwa sababu amekuhurumia. Yaani kijana amekuhurumia sana sana, yani amekuhurumia kijana. Amekuhurumia, sema yeye huyu binti huyu, ni muage tu, yani nikimwacha ataumia sana. Hapana, acha upumbavu huo. Ukiokoka kabisa ukapandisha, hata kama pengine umechezewa sana, ila naamini kwamba ukiokoka, yani wokovu kabisa kabisa, wokovu kama acha na kusali tena kwenda kuimba kwaya, tabia zako ziko pale pale, uamue kabisa kabisa kubadilika. Naamini Mungu atatusaidia sana. Sisi kwa sehemu tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kiongozi, kwa sababu sisi hapa kanisani ukifika kama ni binti, ukifika kabla hujawahi kuzini, huwezi kuharibiwa na vijana wa kanisani. Na kama ulikotoka uliwahi kuzini, basi itakuwa hivyo hivyo, utaishia hapo mpaka unakuja kuolewa. Na kama ni binti pengine amezaliwa wazazi wake amekuta hapa hapa, amekulia hapa hapa, huyo mpaka anakuja kuolewa anakuwa hajachezewa, labda yeye mwenyewe akili iwe juu juu kwa sababu ya mazingira yalivyotengenezwa. Ni kwa nini mabinti wengi wanaharibiwa? Mabinti wengi wanaharibiwa makanisani. Anatoka kanisani, anatoka mtaani, anaamua kuokoka akitaka msaada na mwongozo kutoka kwa Mungu. Akifika kanisani, anakutana nao kanisani kwa sababu wanakuja okoka. Wanakuwa wamjui Mungu, basi wao ndio wanakuwa sababu ya yeye kurudi nyuma. Na muda mwingine anajiuliza kwamba huyu kaka tunasali wote, si mwalimu wangu wa kwaya, si mwalimu kiongozi wa praise team, ananifundisha hivi, anasema hivi, anasema nimkubali, tutakuja kuoana, si nini, hamna shida. Yaani kwa namna vile ambavyo anakuwa ameamini, ameingia, anaamini mazingira kama yale, basi unakuta na ufahamu mdogo ameharibu maisha yake. Lakini sisi kwa mfumo uliowekwa hapa kanisani, kijana sembuse kijana alitongoza, hakuzini na binti, ila alimtongoza binti. Kijana alikuwa kichaa, kichaa kabisa, na majirani walikuwa mashahidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mungu na mfumo uliowekwa. Sio rahisi binti kuharibiwa na vijana wa hapa kanisani, labda kuharibiwa na vijana wa huko kwingine huko huko, na sio rahisi kijana binti kumtega kijana, kwa sababu mimi pia akili yangu imesaidika sana, lakini nilikuwa ni mtu selective sana, yani kuwaza kama huyu, na muda mwingine ukuta kuna kijana kama mfahamu sana, basi unajikuta namna za kuongea naye na nini na nini, unakuta sasa kwa sio haileti utukufu kwa Mungu, lakini Mungu ametoa kwenye eneo hilo. Na kweli sijapiga hatua kubwa sana, ila hatua ndogo nilionayo naonea shauku mabinti, nasema mwe mabinti, ungejua thamani katika Bwana, yani ujue kabisa Mungu alivyo na uwezo wa kusaidia kutunza mwili wako, akapandisha thamani yako. Kijana akakutafute kukuoa kwa sababu ya umuhimu wako, kwa sababu ya thamani yako, sio kwa sababu amekuhurumia. Kijana pia usimuoe binti kwa sababu amekuhurumia, yani amekuhurumia sana. Naye pia binti akupenda kwa sababu ya umuhimu wako, kwa sababu ya thamani yako, sio kwa sababu amekuhurumia, umetia huruma sana. Hapana, binti usiolewe kwa sababu umehurumiwa, na kijana usioe kwa sababu umehurumiwa. Namshukuru Mungu kwa wokovu wake. Hivi hivi nilivyo, sifikiri kuongeza chochote, na sina ndoto na sina mpango wote. Nisipobana nywele nitakuwa nimefunga kilemba kama hivi, sina mpango wa kupaka na kuvalia vinguo vya ovyo ovyo. Hivi hivi nilivyo, naamini Mungu amepandisha thamani yangu nikiwa hivi na muonekano kama huu, basi na wewe anaweza kupandisha thamani yako. Sio mpaka uanze kuvaa kama mimi, kwa sababu mwingine unakuta ulikuwa mbali, unashindwa, uwezi kwa siku moja kwamba utoke tu from nowhere kuvaa magauni marefu ambayo hayacholi kifua, kama ni zile t-shirt. Hey, kama zile t-shirt vile umevaa t-shirt fulani hivi kimebana mwili sana, kisketi kifupi sana, umevalia makilikili, unajua nani mimi hapa, nywele umenyoa kiduku fulani hivi, umepaka blowout kama ni nini, umepaka vya kupaka, najiona wewe ndo wewe. Kwa hiyo kukwambia habari za kuvaa kwa sitara kama hii, unaona huyu dada huyu, huyu dada mimi siwezi. Hapana, usianzie hatua kubwa. Wewe anzia tu kutaka kubadilika. Kama una mahusiano ya kimapenzi, haitakuwa rahisi tu kihivi hivi. Sasa sisi ambao tulikuwa kwenye kujichua, tulikuwa tunasumbuliwa na kujizini mapunyeto, haikuwa rahisi sana kuacha, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Sasa hapo ni mimi mwenyewe nimeamua kwamba nimeamua kuacha. Najua wewe utakuwa na mtihani mwingine wa pili. Utasema nimeamua kuacha zinaa, sawa. Ila wale ambao umekula hela zao, umekuwa na mahusiano nao kwa muda mrefu, watakutafuta na wewe utakuwa na wakati mgumu kidogo wa kuelewesha na kufafanua kwamba mimi sasa hivi ni mtu wa staili fulani. Lakini kwa msaada wa Mungu utaweza na watakuelewa. Hakuna linaloshindikana, tunaweza yote katika yeye atupaye kuweza na yeye atupaye nguvu. Kwa siku ya leo niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri au sawasawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeumizwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeishi kwenye mazingira magumu na pengine kuuawa, na apate kupumzika baada ya taabu zake. Ikumbuke kwamba hakuna mtu ambaye hatakufa. Yesu aliuawa, lakini waliomuua nao pia hawakuwahi mpaka sasa. Stefano aliuawa, Paulo aliuawa, baba zetu wengi wa imani waliuawa, lakini waliowaua mpaka sasa hawapo. Kwa hiyo ni kweli utakayemuua atatangulia, lakini na wewe utakuwa nyuma yake na matendo yako mabaya yakiwa mbele yako. Hakuna mtu asiyefia lengo. Kila mtu ana lengo. Kila mtu anakuwa na lengo kabisa ambalo anasema yani mimi sio mimi, mguse mke wangu yeye na kumaliza na kuwa mguse mwanangu. Mbarikiwa anasema mtoto wako ameuawa afu na nyamaza tu, yani mimi ningeua. Yani mimi mwanangu wa pekee kumzaa, hapana siwezi. Siwezi. Yaani kwa unakuta kila mtu, mimi yeye chezea kingine mali zangu. Unarudisha kwenye umaskini. Nimeishi kwa shida sana, sasa hivi nilikuwa na uwezo wa kumiliki vitu vichache hivi afu nirudishe nyuma. Na kuwa mimi nakumalizia. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na lengo. Hakuna mtu ambaye hatafia lengo. Ila tunatofautiana tu ni lengo gani. Mimi nasema niko tayari kufa kwa ajili ya wema, na wewe pia uko tayari kufa. Yaani wewe hata kama hautasema kwamba uko tayari kufa kwa ajili ya ubaya au kufa kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya mpenzi, kwa ajili ya nani, kwa ajili ya kugombania mwanamke, hata usiposema, ila yale maisha yako yani moja kwa moja utakapokuwa unaishi, mtu mwingine anaweza kujua kwamba huyu anaweza kufia kiwa, anaweza kufia. Kwa hiyo kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen.